Vuta ni kuvute kuhusiana na iwapo Uhuru Kenyatta amekiuka mwongozo wa katiba mpya katika kuandaa bajeti ndio uliowasha moto bungeni. Mbunge wa Gichugu Martha Karua akawasilisha hoja bungeni ya kutaka kujua iwapo Uhuru Kenyatta anazo nguvu tena za kisheria za kusoma au kuandaa bajeti.
But it is clear from the provisions of Article 221 that the minister cannot read the budget to Parliament, because the provisions of this constitution now apply. There will not be no reading of the budget anymore. This article is not suspended, yet I have seen the minister publicly state that you'll be reading the budget.
Na huo ukawa mwanzo wa kuthibitisha yale malumbano baina ya mawaziri serikalini.
Still living as if we are still part of the old order. We have a new order, constitutional order, and we must go by this new constitution.
That the Treasury has forgotten that Article 221 is actually in force. The government position is that this Honorable House must allow the reading of a budget and also must allow an element of facilitation so that you do not punish the country merely for purposes because Article 221 has not been complied with in full.
Na vuta ni kuvute hii ikiendelea, swala la kusoma kwa bajeti sambamba katika mataifa ya Afrika Mashariki likaibuka. Je, Kenya tena itakiuka mkataba wa mataifa hayo ya Afrika Mashariki au watavunja sheria yao wenyewe?
The fact that we have adopted a new constitution does not excuse us from our international obligations.
This minister has, in breach of this provision in the Constitution that requires us to uphold the Constitution, and went on to publish that he will be reading the budget in this House on the 8th of June. What measures are we as members supposed to take to ensure that that obligation placed on us by the Constitution is obeyed?
It's an issue of transition, and my opinion is it really turns on 221. If we all agree 221 is operative, the budget process is under the new dispensation.
Na hawa wakiwa na sheria wa kujadili masuala ya kisheria na kuandaa sheria, wote wakaonekana kutafsiri kifungu hicho cha sheria cha 221 kwa njia tofauti. Ni wakati ambapo Kenya inakumbwa na utata wa kisheria. Je, watafuata sheria ipi? Na je, Marende atazingatia tafsiri ya nani? Tunasubiri siku ya Jumanne ambapo atafanya uamuzi wake. Purity Mwambia, KTN Leo.